Habari za mchana watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo, karibuni katika habari zetu za saa kutoka hapa ITV. Jina langu ni Juma Kapalatu. Vijana waliojiajiri katika kazi ya kukusanya mabaki ya takataka na kuyapeleka viwandani zikiwemo chupa za maji waliopo katika dampo la jiji la Arusha wameiomba serikali kuwatambua na kuwalinda na kuwasaidia licha ya kujikita katika suala hilo na kuitikia mwito wa rais wa kufanya kazi, lakini kuna baadhi ya watu wanawasumbua na kuwakatisha tamaa.
Serikali tungeomba kwamba ifanye na kazi hii iwe rasmi. Cha kwanza irasmishe ili iwe rafiki kwa mazingira, isifanywe kwa uoga na kwa vitu vingine kama hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya viwanda vikubwa ambavyo vina run kwa kutegemea sisi hapa wazalishaji. Tungetambulika kisheria na iwe halali kwamba tuwe tuna uwezo wa kufanya kazi kama zilivyo kazi nyingine.
Kama mimi kitu ninachookota ni mabobo ya maji na haya ya mandoo. Bei yake ya maji ni shilingi 150. Mimi na watoto wanne. Familia yangu inaenda tu vizuri na nimejenga nyumba yangu room moja, ila katika kujiendeleza kwa sasa hivi ndo hali imekuwa ngumu. Labda tungesaidiwa kwa kupewa mikopo ambayo haina riba.
Lazima tuangalie au sisi tunaofanya hiyo kazi, je, afya zetu zinakuwaje? Wananchi kama hawa, kama viwanda vingekuwa vimesimama kama inavyotakiwa Tanzania viwanda, tungesema sawa, maana viwanda sasa hivi vimefunguliwa, lakini tumeambiwa Tanzania viwanda, lakini mpaka sasa hivi viwanda bado havijafunguliwa. Kwa hiyo ina maana bado ajira imebana.